Mimi labda niseme kitu kimoja kwa upande wangu mimi ambalo napenda maendeleo sana ya timu yangu, umeona, lakini mimi napenda zaidi, nasikia raha zaidi endapo nakuwa tunamshona mtani. Yaani mimi nashona mtani afu nachukua bingwa kama hivi, mimi nasikia raha kwa sababu yani unapokuwa unamshona mtani wako kama hivi, kila anapokuja namtengeneza.
Kumshona. Mpaka hapa kwanza kwenye urais, unazungumziaje nafasi hii ambayo tayari mshampatia Engineer Hersi?
Kwanza mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, ile wazo au fikra kila mwananchi au mwana Yanga popote pale alipo ilikuwa ni hili. Unajua sisi ni wajumbe au wawakilishi wakatoka kwa matawi, tumetumwa kwa kazi moja tukuja kuhakikisha engineer tunampa urais. Unaona, na hilo tumelitimiza, na baada ya kuona hana mpinzani, basi mamlaka iliyopewa imeamuru kwamba rais ni engineer. Kwa hiyo mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi wananchi tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Maneno alisema kwamba engineer alishapitishwa kitambo, leo ilikuwa ni siku tu ya kuja kumnani tu kumtangaza kwa sababu alikuwa yuko mwenyewe.
Ya, ukishakuwa huna mpinzani unatangazwa tu na unatangazwa mbele ya wale ambao watakiwa kukupigia kula kama endapo ungekuwa na mpinzani yoyote, na hata kama ikisema mwingine engineer balaa.
Kitu gani ambacho kimefanya engineer aaminike zaidi kwa wananchi?
Au utumishi wake uliotukuka mbele ya Yanga Afrika kwa muda ambao yupo, alikuwa anasimamia GSM kwa upande wake pamoja na Yanga Afrika. Kwa hiyo hicho kitu kimewapa imani wananchi kwamba huyu mtu anatufaa. Kwa hiyo ndio maana hawakuwa na choo yoyote, wakasema bwana, haina haja mtu apinzane na engineer, na hata kama utapoteza muda wako tu, kwa sababu engineer kwa mpira huu sasa hivi ndo mtu ambaye anahofiwa sana duniani. Yeye anajua jinsi ya kucheza mipira hii. Kwa hiyo mimi na imani kupitia hilo, hata kama mtu akijitokeza kwa engineer angepigwa chini lazima. Yeah, kwa hiyo mimi nasema engineer, tuko sehemu, timu iko sehemu salama kama alivyotuachia mwenyekiti aliyopita, alimaliza muda wake Dr. Msola. Kwa timu bado iko salama. Niseme tu wananchi, timu iko salama, mikono salama ya rais. Tusubiri uchaguzi ambao unaendelea wa makamu pamoja na timu yake.
Katika vipaumbele vyake ambavyo ameviweka kwa kipindi chake ambacho atahudumu katika hiki nafasi ambayo ameshaipata ya kupata urais, unahisi ni kipi zaidi ambacho kimewakosha mashabiki wa Yanga, wajumbe wa Yanga waliopiga kula leo mpaka wakasema yes, engineer anafaa kwa hichi kitu ambacho amekiongea anaweza kukifanya kwa kipindi hicho?
Mimi labda niseme kitu kimoja kwa upande wangu mimi ambalo napenda maendeleo sana ya timu yangu, umeona, lakini mimi napenda zaidi, nasikia raha zaidi endapo nakuwa tunamshona mtani. Yaani mimi nashona mtani afu nachukua bingwa kama hivi, mimi nasikia raha kwa sababu yani unapokuwa unamshona mtani wako kama hivi, kila anapokuja namtengeneza.
Kumshona.
Kwa
Hebu onyoshe bwana wakusikie.
mimi niseme tu jamani, furaha yetu sisi wananchi au mimi binafsi furaha yangu mimi. Mimi sio kiwanja, viwanja vipo toka watu tunacheza ujue. Umeona bwana? Viwanja vipo. Kwa hiyo mimi kipaumbele changu mimi mtani ashonwe. Umeona tunamshona mbili. Basi mimi hamna shida yote. Mimi nataka nini kingine zaidi?
Kwa hiyo watakwambia kwamba uwanja hata usipojengwa lakini wewe kumshona mtani.
Basi, yani mimi ndo furaha yangu yani. Umeona kula yangu hajapotea hii. Nataka wewe ushonwe. Yaani ukishashonwa tu mimi kula yangu imeenda halali. Kwa hiyo mengine ya viwanja wapo watakuja watatengeneza viwanja, kwa hiyo atatengeneza miundombinu na kila kitu, maendeleo yatafanyika, lakini hasa kama una kiwanja alafu unafungwa, hamna sababu, hamna faida. Hey, kiwanja unachukua makombe unamshona mtani. Umeona lai inapokuja sasa. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yetu sisi.
Okay, Sekele, tuje hapa labda kwenye usajili, moja kati ya vitu ambavyo pia vinazungumziwa sana sasa kwenye klabu zetu hizi mbili, japokuwa klabu nyingi za ligi kuu nao zinafanya usajili. Tuje kwenye usajili. Bwana Yanga kuna majina ambayo yanahusishwa kujiunga kwenye klabu hiyo, japokuwa wapo ambao tayari tumeshawatambua mpaka sasa hivi klabu imewatangaza, lakini yapo majina mengine. Kwanza kwa kipindi hichi cha usajili katika klabu yako ya Yanga, unaweza ukazungumziaje kwanza kwa majina ambayo yanasemekana, lakini na hao pia ambao tayari wameshatambulishwa?
Kwanza mimi niseme tu kiukweli, nilitegemea labda nitamuona labda bosi wetu akiwa ambao rais wa timu sasa hivi labda atakabisa sana uchaguzi, lakini hakufanya hivyo. Amecheza kote kote, ametuletea watu wa maana, tumewaona na tunawafahamu. Hata ukifuatilia tu utaona bwana huyu mchezaji. Unaona? Alafu bwana adili na swala lake la urais au la kampeni na kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hilo mimi nampongeza, hakuwa na upande mmoja. Kuna wengine akasema ah, ngoja nichukue urais afu ndio niwasajili. Ah, amecheza pande zote. Na haya majina ambayo yanatajwa, huo ndio uhalisia. Kila Mtanzania anajua uwezo wa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na vilabu vya Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi niseme tu kiukweli, kwa ligi inayofuata, ligi ya msimu ujao, tuwakumbushe tu hatujalala. Yaani hatujalala kabisa, usitegemee kwa sababu tumechukua ubingwa au tumechukua mataji mengi mengi kwenye msimu ulioisha au pamoja kutengeneza vikombe vya wachezaji wetu.
Sasa hivi ukipiga hatua moja kikombe, yani tofauti kutoka hapa Posta paka Jangwani pale, kutoka kikombe kimoja hatua moja na kikombe kingine, yani kujumlisha vya wachezaji vile tunafika Jangwani. Kwa hiyo hatujaboteka bado. Kwa hiyo tunajipanga vizuri kuna msimu ujao, kwa sababu sasa ndio maandalizi ya msimu unaofuata. Kwa hiyo niwaambie tu wapinzani wetu, Yanga iko imara, Yanga ipo makini, na sasa hivi huyu rais ndio amemchochea kabisa yani sasa hivi ndio kuni ndio zimechukua kuni zile zinazowaka sana zile ndio tumezichochea. Atakuja na moto wa hatari, watashangaa, watashusha watu hapa watakimbia.
Nasikia tayari wanachama washajua yule mtu ambaye anaenda kutambulishwa leo baada ya rais kutangazwa. Ni nani huyo?
Hiyo ni siri bado jambo hiyo, tusiharibu uchaguzi. Unajua tukileta swala lingine hapa tutaufunika uchaguzi. Itaimbwa lile. Kwa hiyo acha swala la uchaguzi kwanza tupita nalo kwanza. Tukimaliza uchaguzi, si mbona wenzao wamesomesha nchi, wametuletea mchezaji wa loko kabisa yani. Yaani vitu vya
Aziki, ana nini? Nani? Aziki. Aziz nani? Kiombo.
Wow.
Sasa nakwambia zile kizi yule anaitwa Kiombo na huyo ki.
Sasa nikuulize, sasa hebu jiulize kitu kimoja ndugu yangu.
Siki.
Mchezaji ambaye timu yake ameishusha daraja. Ameenda kusaini mkataba sehemu moja kule, amekesha mtu asubuhi, anavunja mkataba. Kwa hiyo niwaambie tu wajiandae, kama wanachukua wachezaji ambao wanashuka daraja. Kocha anashusha daraja, mchezaji anashusha daraja. Kwa hiyo wajiandae kushuka daraja mwakani, wasije wakasema hatujawaambia.
Lakini sikili yote sio nakwambia wanataka ki.
Kii kumbe lengo lao ni kii. Basi hamna shida. Sisi acha tuachie, kama lengo lao ni hilo, hakuna shida. Sisi tuna jambo letu baada ya uchaguzi, tuna jambo letu. Kwa hiyo msitake tuongoze mambo yawe mengi kwa muda huu. Acha tumalize swala la uchaguzi, acha rais apewe timu yake, apewe jimbo lake au nchi yake au Yanga Afrika. Basi mengine yataendelea. Tutakuja, atatambulisha mtu, atashuka mtu.
Kidogo hii hapa kidogo tupokosane bwana. Nimesikia tetesi za ndani zinasema kwamba Simba wameshindwa kutoa milioni 700 kuvunja mkataba kwa Al Ahly. Na hela hiyo inasadikika kwamba wananchi wako tayari kuitoa ili mradi kuhakikisha wanapata saini ya Luis Jose Miquissone kutua Jangwani. Simba kagoma bwana, 700 nyingi.
Simba kagoma 700 nyingi na hana uwezo wa kuitoa. Alishazoea kwenda na 100 akaificha hivi. Sasa 100 kuna sehemu itajua 100, kuna sehemu itajua kama Tanga Tanga huko alitajua 100 sehemu. Akaificha akasema na 40, tena 40 yenyewe ya mafungu mafungu. Watu asubuhi akachukua akaweka 100, katambulisha sehemu nyingine wabaki gaa. Kwa hiyo kama milioni 700 wanashindwa kuitoa kwa mchezaji kama Miquissone. Kwa sasa kama namtendea haki mchezaji wao. Kwa hiyo mbona alimuuza kwa bei mbaya? Kwa hiyo anashinda kununua kwa bei mbaya. Nunueni. Hawa wachezaji wao mikopo, wanachukua wachezaji wa mikopo. Hii mikopo yao itawaponza. Sasa hivi wachezaji wa mikopo na muda wanagomaga. Kwa sababu tunakuwa mlishi kwa uhakika anataka kwenda alikozoea. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, njaa ipo kubwa. Umeona? Na mpira unataka pesa. Mpira sio mipango mipango. Wao brother, nikwambie kitu kimoja, wao walipata nafasi kama hii. Sasa hivi wao ndio kwa kwanza, sasa hivi wangekuwa na rais wao. Umeona, mpaka sasa hivi wangekuwa na rais, wangefanya uchaguzi wao vizuri mpaka sasa hivi. Lakini walicheza bahati, wakaingia vitu vya kijinga jinga, vitu vya kijinga, matokeo yake hawa hapo. Jamaa akasema mimi najiuzuru, wanatetemeka. Umeona? Akasema mimi nafanya vua shati, wanatetemeka. Yaani hata akasema mimi na jambo langu. Wana jambo gani anasema ndugu yetu tena huyu?
Nani huyo?
Bosi wao. Bwana Mudi. Kwa hiyo akisema chochote tu wanatetemeka. Kwa hiyo niwaambie jamani, sisi sasa hivi tumemaliza swala. Yaani huko sisi tumenawa. Yaani upande wetu sasa hivi tuna rais wetu, tuna nchi yetu, tumejitengea kisiwa chetu sasa hivi. Kila ukija na ule uwanja, nikuibie siri mtangazaji. Ule uwanja ukikamilika pale. Tumechukua makombe bila kufungwa. Sasa ule uwanja hata kuwa na yoyote, sio kufungwa tu, kuruhusu goli. Ule uwanja hamna, yaani unaambiwa ukifika tu haliruhusiwi goli kufungwa la Yanga. Utaandikwa kabisa hivi. Kwa hiyo ndugu yangu liko hivyo.
Hebu mkaribishe kidogo Miquissone wananchi. Maana inasemekana bwana wako tayari kuiweka 700 na zaidi.
700 kama kocha atataka, sisi 700 ipo. Kwa tunasubiri ripoti ya mwalimu. Kama mwalimu atasema bwana nahitaji na watu wa design wafupi. Sawa, tutamchukua.
Unamuonaje kijana akina Kijiunga pale na Mayele pale wako wote pale, akina Bangala pale, akina Mwamnyeto, Aucho, kikosi kijacho hicho bwana.
Yaani sasa tutakuwa na timu hiyo hatari. Kwa sababu niseme tu mpaka sasa hivi nasema wachezaji ambao wamesajiliwa Yanga Afrika wanajitosheza sana. Sana sana, ila kama mwalimu itampendeza ataona anafaa naye awepo, awe mmoja wa kikosi chetu. Sisi tunamkaribisha kama mchezaji. Umeona? Sisi tunakaribisha mtu yoyote, hamna kamera.
Asante.